Wenger alikuwa anasema the best way to defend is to attack. Ferguson naye akasema the best way to win titles is to defend. So unacheki Arteta ni kama amechukua philosophy zote mbili. Ukiangalia attacking, Arsenal are very lethal. A chance they get, a free kick, a corner, set piece, Arsenal ata utilize.
Arsenal imeandikisha rekodi ya kutofungwa mechi 7 katika michuano yote msimu huu. Mshambuliaji wao matata Victor Gyökeres akitia kimiani bao lake la 6 msimu huu katika michuano yote na kuisaidia Arsenal kuandikisha ushindi dhidi ya klabu ya Burnley FC magoli 2-0 ugani Turf Moor. Kwingineko, The Blues waliwanyuka mahasidi wao wa jadi Tottenham Hotspur goli 1-0, bao la kipekee na la ushindi likitiwa kimiani na mchezaji Joao Pedro katika dakika 34. Manchester United waliandikisha sare ya magoli 2-2 dhidi ya Nottingham Forest, Amad Diallo akitia kimiani bao la kusawazisha katika dakika 81. Liverpool nao wakiwanyuka klabu ya Aston Villa magoli 2-0 ndani ya uga wa Anfield, Mohamed Salah akitia kimiani bao lake la 250 tangia alipojiunga na wekundu hao. Hii leo tunakwenda kuungana na shabiki shakiki wa klabu ya Arsenal kwa jina la Collins Kiluha kutathmini yaliyomo katika ligi kuu ya soka nchini Uingereza. Safi sana, safi sana. Karibu ndani ya mpango mzima wa EPL Mtaani. Leo tuko live au ukipenda mbashara ndani ya jiji la Voi, kaunti ya Taita Taveta. Leo tukiwa na shabiki shakiki wa klabu ya Arsenal. Mambo vipi bro?
Fiti brother, vipi?
Chonjo kabisa. Unajulikana kama nani?
Collins Kuliga hapo.
Safi. Mechi ya Arsenal magoli 2-0 dhidi ya klabu ya Burnley, Declan Rice na Victor Gyökeres, mabao yote mawili ndani ya uga wa Turf Moor. Unazungumziaje mechi ya Arsenal dhidi ya Burnley?
Kwanza tukiangalia mchezo, Arsenal kwa sasa ndo one of the best teams in Europe. Tukisema venye wanacheza, venye wana dominate team zingine. Ukiangalia, tuliambiwa Wenger alikuwa anasema the best way to defend is to attack. Ferguson naye akasema the best way to win titles is to defend. So unacheki Arteta ni kama amechukua philosophy zote mbili. Ukiangalia attacking, Arsenal are very lethal. A chance they get, a free kick, a corner, set piece, Arsenal ata utilize. Ukiangalia defense yao, tumeconcede I think 3 times season mzima. So ukiangalia Arteta venye amepanga hii game ama venye amepanga hii team, kweli hii season ni Arsenal ya kupoteza, because every other team ina struggle sahi ukiangalia kwa Premier League, lakini Arsenal wako na hiyo chance. So tukienda hivi by December Arsenal ikiwa hapo juu, tutaanza kuongelea story ya EPL sasa, because bado sahi ni 10 games into the season, but by December tutakuwa na other 10 games, hiyo ni like 20 zitakuwa zimechezwa. So by 20 games Arsenal in the same form, maplayer wao pia waanze kurudi. Havertz yuko nje, Odegaard arudi, Martinelli arudi. Hiyo squad itakuwa very heavy kwa mtu yoyote mwenye atakuwa anacheza na Arsenal. So mimi nikiangalia hii season EPL ni Arsenal, Arsenal to lose.
Safi sana. Mechi 12 Arsenali haijapoteza hata moja katika michuano yote kwenye UEFA Champions League, kwenye ligi kuu Uingereza. Unazungumziaje rekodi hiyo, kwa sababu si rekodi mbaya kwa Arsenal?
Ukiangalia the players wenye tuko nao, Arteta amebuild hii team for 5 years. So our players wengi ukiangalia wako peak. Kianza na Gabriel Magalhaes, huyo defender wetu, David Raya, very experienced goalkeeper. Ukiangalia mtu kama Timber, a rock kwa ile defense, mtu anaweza cheza across defense yote. Ukiangalia mtu kama Saliba, very confident, composed kwa mpira, no panic. Arsenal saizi ndo naweza sema we are very comfortable hata kama tuna ball. Tunacheza ball, tumerelax, players wamerelax, na tukiona mpira we are very dangerous. So nikiangalia Arteta venye ametengeneza hii team, unajua watu wamekuwa wakisema Arteta hataki kushinda, ana sign talents, ana sign wa vijana wadogo wadogo hawana experience, but ukiangalia chenye Arteta na Berta, Andrea Berta wamefanya hii window, it was intentional. Arteta is ready to go for the big cup sasa. Ukiangalia kitu kama Champions League, Sija struggle. Premier League I'm not struggling. So mimi nitakwambia Arteta ile defense amejenga, ile kikosi ametengeneza sahii. Ukiangalia hata subs, mtu yoyote anatoka kwa bench akiingia kwa game, hakuna kitu ina change, either tempo iende juu ama a maintain tempo ya ile game. So mimi kitu inatusaidia sahii ni maturity ya our players. Hawa jamaa wamemature, they are ready now to win. Ukiangalia discipline issues pia in the last seasons, red cards nini, but sahii unacheki hii season sidhani Arsenal tuko na red card hata moja, ni yellow cards. Ni yellow cards. So maturity, yes, maturity ya hii team, level ya maturity ya hii team imeenda level ingine.
Safi. Halafu mabao 8 Arsenal wamefunga kupitia mikwaju ya kona. Hii ni rekodi nzuri sana ukilinganisha na msimu uliopita. Unadhani Mikel Arteta amefanya nini kuleta ufanisi huu wa kufunga mabao kupitia mikwaju ya kona?
Kona sahii nailinganisha na penalty. Ukicheki how Arsenal have well utilized their set pieces, especially corners. So mimi nikiangalia msee kama Gabriel, hiyo ndo target man tukiwa tuna nini corner. Ukicheki teams wako confused because mostly wana focus na Gabriel but wanasahau kuna Saliba, tuko na mtu kama Gyökeres. Hawa sasa ukiangalia height yao, Arsenal team sahi most players ni 6 feet and above. So hiyo inakwambia kitu, hawa sasa wakiwa wana attack ball set pieces, you are living very dangerously. The only team yenye ina rival Arsenal na hiyo physique Premier League ni Newcastle. No other team. Ukiangalia kina Liverpool ni Van Dijk na Konate, hawa sasa wengine wote. Ukiangalia Man City wakina Akanji wameenda nini, so wase wamebaki akina Dias nini. Dias is not a very good scorer, but ni defender mpiti. So ukiangalia Arsenal na wale wase wana attack na ile squad iko pale kwa set pieces, and then hawa wase wana deliver set piece. Mtu kama Declan Rice quality yake tunaielewa, mtu kama Saka tunaelewa quality ya delivery ball zake kwa set piece. So hii ni kitu imesaidia. Then structure, tuko na coach Nicolas Jover, huyu msee amefanya wonders toka join Arsenal. Arsenal ilikuwa tunajua long throws ni tuna concede, corner tuna concede, but since huyu msee akuje tunaweza hesabu corners zenye tume concede in the last 4 seasons, sidhani zinafika 20 goals kwa corners zenye tume concede. So inakwambia huyu msee amebuild tactically, ame get it right, he has found the best players wa ku nini, na pia players wanaelewa chenye anataka implement kwa every game. That's why unacheki corner tunaweza cheza short to float ball, tunaweza cheza direct, tunaweza, so kuna tactics mingi, si ile tu unajua tu hii corner ni direct, hii ni direct, and every time tunapata set piece, huyu msee unamwonanga kwa touchline shouting, kuna kitu anasema we tu change hii, tufanye hii, tufanye. So mimi nacheki Arteta apart from kupata the best players, ako na support system, staffs wake one of the best people in every position, kianza na goalkeeper, defense, midfield. Gabriel Heinze, legend wa Man U, amekuja ameseal kabisa hiyo kitu tulikuwa tunala. Last season tumeconcede bao zingine against watu kama kwanza game mbili Soton, West Ham, hao sasa ndio walitukosesha league. Juu from 3-3 tulidraw 3-3, Soton wakatuchapa ni 2-1, ligi ikaishi hapo. But umecheki since hii season imeanza tumeconcede 3 times, na ukiangalia they are good goals. Si goals zile blunder ma defender nini, yani ni team imecheza ball imefunga Arsenal. So mimi saa hizi najua hii defense na hii structure hii ndio itatushindia leagues. Ukombe hatuja struggle kuscore for the past few seasons, hatuja struggle kuscore. Shida yetu kubwa imekuwa ni defense. Tume concede a lot of goals, but Arsenal wanaipata right side. Yes.
Safi. Declan Rice alitajwa kuwa mchezaji bora wa mechi dhidi ya Burnley. Caicedo akatajwa mchezaji bora dhidi ya Tottenham Hotspur. Vile vile tuliweza kuona Casemiro alifunga kwenye mechi dhidi ya Nottingham Forest, na vile vile Gravenberch baada ya kurejea kwenye mchezo kutoka kwa jeraha aliweza kufunga dhidi ya klabu ya Aston Villa. Unaweza ukasema Declan Rice ndiye mchezaji bora ukiwalinganisha na hawa wote watatu?
Currently with the current form na venye hawa say wanacheza ball, naweza rank Declan Rice hapo juu, but I'm a football fan, naelewa ball.
Declan Rice ni box to box, ni more of a central midfielder. Anaweza control anything kwa midfield. Caicedo ni natural number 6. So sahii hata mimi niambiwe Caicedo Casemiro ama Caicedo Declan, nani anacheza 6, I'll pick Caicedo. Juu najua defense yangu iko safe. But nikitaka player mwenye ana raise tempo ya game box to box, nitaenda na Declan. Unacheki? But sasa ukiangalia sahii currently, current form na everything, tukiangalia na stats zao, for now Declan Rice ako level tofauti. Ukimpatia na experience yake pia. Ni captain material, is English, ameelewa game nini. Caicedo very good player, ana grow up, but kitu kidogo Caicedo amelack discipline. Akitulia, Caicedo akitulia consistently, huyo msee anacheza ball fiti sana. Shida ya Caicedo ni discipline. Discipline kidogo na imekuwa issue na Chelsea players hii season. Cause na issue si ati ni maturity. Unajua hii game Premier League ni tough. Premier League emotions huenda high. Mpaka kwa touchline coaches wana lose emotions zao. So tukiangalia, tukichanganya emotions za game na results venye ziko kwa pitch na team zingine na hiyo pressure yote on a 23 year old, lazima atafumble kiasi. But Caicedo, Declan Rice number 6, Caicedo.
Safi. Mchezaji mshambuliaji nambari 9 Victor Gyökeres aliweza kuondolewa baada ya kipindi cha kwanza kukamilika, baada ya kupata jeraha la msuli. Unaweza ukasemaje kuhusiana na hilo? Labda Arsenal watasuasua wakimkosa Victor Gyökeres pale mbele kwa sababu tu Kai Havertz hayuko na vile vile Gabriel Jesus.
Ukicheki Gyökeres, a very good striker. Issue kubwa ya Gyökeres, hakuwa na pre-season fit. Haku train enough. So amecome in, unaona form yake imeraise. Gyökeres ni tishio kwa defense yoyote. Whether ako in form, out of form. Ukiona Gyökeres kwa hiyo lineup, unajua tu Arsenal they mean business. Hawa sio wamekuja kuwin game. Injury yake, I hope it's not long term. Hiyo ndo prayer yangu. I hope it's not long term. Because toka huyu msee akuje, wacheki Martinelli hajakuwa one of the starters hii season. But ile space Gyökeres humcreatia akimake hizo runs, because defenders focus yao ni Gyökeres. Wamesahau tuko na Martinelli, Saka ni. So unacheki hiyo space. Saka saizi last season kwa game kama hii Saka alikuwa among top players most fouled. Sasa ukiangalia ako na hiyo space, amerelax, hana hiyo pressure. So Gyökeres amecome, amerelieve pressure mob sana kwa mse kama Saka, starboy wetu wenye tunamtegemea game, tumemtegemea for like since akuje first team, tumekuwa tukiangalia Saka akiumia tuna struggle. Amemrelieve pressure mob sana. Kwa sasa hii ucheki hata media ime calm down. Ni Gyökeres, Gyökeres, Gyökeres. Saka utamsikia lakini hapa na pale si kama consistently venye ilikuwa. So huyu msee sijaona striker caliber ya Gyökeres Premier League bado.
Labda Haaland.
Haaland levels 100%. Sitakudanganya, nikipewa Haaland leo siwezi fikiria mara mbili because I know 3 chances bao ni mbili, 5 chances bao ni tatu ama nne. Haaland top finisher.
Woltemade.
Woltemade very good striker, bado hajakuwa proven, ni Premier League, still young, ako na vitu mob za kuprove, but Haaland is proven. Amekuwa Dortmund, tumeona kitu anaweza fanya. Amekuwa Man City, saizi ni 4 seasons, 5 seasons I think, top scorer 3 of those 4. So tuna Haaland ha need explanation, ha need introduction. Ukisikia tu Haaland unajua huyu ni yule msee. So ukiangalia Gyökeres ana need ku up game yake sasa. Ni first season, hakuna excuse, he's a top striker. Tuna need sasa kuona consistency scoring, because umecheki Champions League ako na bao 2, Premier League sasa ni bao 4 include ya jana. So 6 goals in 12 games. It's not a bad outcome, but we'll need him to score more. Because saizi Arsenal wanaangalia Premier League, tunaangalia Champions League. So we need a striker who can win us games. Defense ya kutubebea titles, defense ya kuweka clean sheets imejiprove. Now we need a striker mwenye ataenda chances after chances, ni mabao, ni mabao. Because the more games we win, the better our chances of winning A cup this season. So mimi hii season Premier League. That's our main focus, and I think Arteta ameipata, anajua fans wanataka nini. So that's why unaona Premier League hakuna jokes. Yes.
Safi. Tunaingia ndani ya kitengo cha ubashiri wako kwenye ratiba ya mechi za ligi kuu nchini Uingereza, Arsenal dhidi ya Sunderland. Unazungumziaje mechi hiyo?
Arsenal Sunderland home, Emirates, a clean sheet and a win.
Nadhani watakuwa Stadium of Light pale kwa naam.
Stadium of Light, a very difficult stadium for Arsenal over the past few years tukienda huko, but tumeona pia I say it's like they have been rejuvenated since wakuja Premier League. Tuko na one of our own mwenye ana anchor midfield yao pale, Xhaka. Tunajua what a kind of a player he is. So it's a tough game. It's going to be a very tough game. But I'm still confident Arsenal tutashinda hiyo game.
Okay.
So 2-0 Arsenal at the Stadium of Light the coming weekend. And after hiyo tuna match on sasa, mwenye anakuja tu tunaendelea a game, but I'm very confident Sunderland is a good team. Tuna respect any team inacheza Premier League, but Sunderland against Arsenal this season, Arsenal all the way.
Safi. Chelsea, watu ambao wamezungumziwa sana kuhusiana na kadi nyekundu, watakuwa wanacheza dhidi ya Wolves, tena sio kwa Carabao, kwenye ligi kuu nchini Uingereza. Ubashiri wako?
Chelsea a good team, a bit of inexperience ndo inawasumbua sana. Kicheki venye umesema discipline ya Chelsea this season imeanza na manager. Manager pia amekuwa pewa red card this season, so una check a lot of issues kunini, but Chelsea is a solid team, it's a good team, young players, very talented. Kitu Enzo mimi ni fan wa Arsenal but naelewa ball. Kitu Enzo pia anakosea ni kushuffle hiyo team. Hii season sijaona team ya Chelsea imecheza 3 games in a row same first 11. Utapata kuna changes nne, so many changes kwa team. So by the time team ina gel ama unajua first 11 yako, season imesonga.
Kweli.
I think akijua first 11 yake before end of November, Chelsea top 4, top 6 guaranteed.
Ndio.
But issue kubwa ya Maresca sahii ni discipline. Players wake discipline kidogo imeenda chini. Is a lot of confrontations na players wengine na refs, match officials, of which haisaidii, it's not helpful. Arsenal tumekuwa huko la season, tuliona issue ndogo ndogo kama hizo zilitucost games zingine. To lose very good players, wana miss matches zenye tuna need kuwin, tuna struggle. So
Kwa hivyo unaona wataweza kupiga Wolves tena baada ya kupiga
Chelsea wanaweza piga Wolves. Wolves wana struggle vibaya sana bro. Wolves wana struggle hii season mbaya sana.
tena. Safi. Alafu ukiangalia mechi nyingine itakuwa ni Manchester United watachuana na Tottenham Hotspur. Ubashiri wako?
Tottenham Hotspur, Manchester United. Wote hao ni rivals. Spurs is shit. Tunajua fans wa Arsenal sisi hatu, we don't care about what happened to Spurs. But for me, a draw, it's favorable to Arsenal because it simply means wote wame drop 2 points. Nacheki. So may the best team win, but my best result itakuwa wa draw tu.
Kwa hivyo draw ndio wote kuna hiyo nafasi. Okay. Yes. Manchester City waikaribishe Liverpool ugani Etihad. Ubashiri wako?
Liverpool wana lose hiyo game.
Wana lose.
Wana lose. Ukiangalia City, they have not had the best of the seasons. But tumetaja Haaland before. Tunajua ni game changer. Liverpool wame struggle this season. Ukiangalia Salah venye anacheza, Ekitike amekuja aliscore jana, but ame struggle of late. Isak hatujui nini na happen. Midfield yao wao sio Liverpool is struggling. Tumeona City walianza season wakistruggle, but City wameimprove. Kama kuna one of the most improved teams sahi kwa top 6, Man City, Man United. So mi nikiangalia hiyo game venye naenda, City wako na very good chance ya kushinda hiyo game. At Etihad wako na player kama Haaland. Haaland nimekusha ni game changer. City wanaweza struggle, Liverpool wanaweza dominate game, lakini City every chance they get watalose.
Safi sana, safi sana. Bila shaka mtazamaji wetu huyo ni shabiki wa klabu ya Arsenal kwa jina la Collins Kiluha Ambaye anasema kwamba Arsenal itabeba ligi kuu nchini Uingereza msimu huu, na vile vile wakiendelea zaidi labda watabeba UEFA Champions League, kombe la klabu bingwa barani Ulaya. Hapo ndipo tunatia nanga show bab kubwa EPL Mtaani. Jina langu ni Kinda Mkandamizaji Wycliffe Musau. Kwa heri.